Dele niko ganzi home kwanja, form ziko shazi home kwanja, gine hai wako maji.
Kijana, yaani wewe kazi yako tu ni kuzunguka mitaani kufuatilia biashara za watu, si ndio? Eh? Hiyo ndo kazi yako. My friend, nitakuua, unasikia? I will kill you. Let me tell you. Nitakuua, unasikia? Nitakumaliza. Sawa, niambie, ni nini uliona? What did you see? Sikiza, sitaki kupoteza muda, unasikia? Sitaki kupoteza muda. Niambie ulichokiona, uliona nini? Oh, so unadhani mimi niko na mzaha, si ndio? Wakati mimi niliona kwamba uliona kila kitu ulichokuwa unafanya. Nitakuua. Sikia, nasikia? Sicheki na wewe. Ni nini uliona?
Sikuona kitu wala si mimi, siku hata sikuwa hapo hiyo siku. Mimi nilikuwa hata nimeenda kwa best yangu haki ya Mungu, si mimi nilikuwa hapo.
Shut up. Wewe unadhani mimi situmii akili, si ndio? Unadhani mimi situmii akili? Unadhani mimi sikukuona, si ndio? What did you see?
Si mimi wala hata ni mistaken identity. Mimi hata ukiuliza bro nilikuwa na yeye. Ai, tulikuwa huko, mimi sikuwa huko. Mimi hata sielewi chenye unasema. Mimi hata sijui nini unasema ati niliona. Mimi wala sina wa kitu.
Nyamaza, unasikia? Wewe nyamaza na utaongea, sawa? So wewe kazi yako tu ni kurandaranda mtaani kufuatilia biashara za watu, si ndio? Nonsense.
Kijana, tutakuua. Mzigo wapi?
Huyu tumfanyaje huyu? Hataki kuongea huyu. Mzigo asemi uko wapi huyu?
Kijana, fungua macho. Hebu niti.
Oya, ongea.
Sura umeiona. Itakung'oa roho. Itakung'oa roho. Mzigo wapi?
Tung'oe macho.
Tulia. Mzigo wapi?
Niache ning'oe macho bosi.
Wewe, mzigo wapi?
Amka. Utang'oa macho. Ngoja bosi, ng'oe macho.
Mzigo wapi?
We bosi, huyu acha ning'oe macho ikuwe funzo kwa wengine. Mzigo uko wapi?
Utaongea. Hata ukitaka utaongea. Utaongea.
Tumesemaje? Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi?
Sijui.
Mzigo uko wapi?
Sijui. Utatoa.
We bosi,
Kijana, tumefanya vyovyote vile, kataa kuzungumza ya kila kitu. Okay, kwa njia nakuja. Okay, sawa sawa. Anasema anakuja.
Asante. Amekataa kuongea.
Yeye asemi mzigo uko wapi, aongei. Tumejaribu mateso yote, hataki kuongea.
Kijana, umekataa kuongea.
Wewe bosi wewe, funga macho.
Umekataa kuongea. Msijali, huyu ataongea.
Bosi tumfanyeje?
Ataongea. Niangalie.
Angalia bosi.
Niangalie. Umekataa kuongea.
Bosi.
Utaongea. You'll talk. You'll talk, my dear.
Hataki kuongea. Mzigo uko wapi?
You'll talk. My friend, I'm telling you, lazima nitapata mzigo wangu. Umenisikia? Umesikia? Lazima nitapata mzigo wangu.
Hi, dada.
Hi.
Ukaje?
Niko poa.
Kuna nguo nataka kupima hapa.
Okay.
Usinishikie mtoto kidogo, just one minute.
Ah, sawa, haina shida. Tutakuja. Haya. Sawa.
Madam, hii ni how much? Umenionea mtoto age hivi mdogo hivi. Umenionea mtoto kadogo hivi keupe kako na beads hapa. Oi. Oi, wele papo mwana vene. Madam, umenionea mtoto mdogo hivi mweupe ameshuka beads. Natafuta mtoto ni mdogo hivi. Nitaambia nini boss mimi? Nitaambia nini boss? Nitaambia nini boss? Mtoto wenyewe. Baya mwana wa vene.
Lakini mbali nayo ni kwamba hali ya taharuki ilitanda katika mtaa wa Zimmerman hapa jijini Nairobi baada ya wakazi kuwashambulia washukiwa wawili wa wizi wa watoto.
Na polisi walifanikiwa kuwaokoa wanaume hao ambao walikuwa na mtoto asiyekuwa wao ndani ya gari lao.
Maafisa wa usalama katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, wanamzuilia mwanamke mmoja aliyekiri kuhusika na biashara haramu ya kuwaiba na kuwauza watoto. Miriam Wesonga alikamatwa mapema leo miezi mitatu baada ya kuhusishwa na wizi wa mtoto wa miaka miwili unusu. Mtoto huyo alipatikana eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega, akikubali kushirikiana na wenzake kwenye biashara hiyo.
Kwa nini umeshikwa? Hata hatujui kwa nini umeshikwa.
Nimepatikana.
Ukifanya nini?
Nilikuwa napikia mtoto uji ndo akanijua ati mimi ndo nilichukua mtoto.
Ulikuwa unamchukua umpeleke wapi?
Kwetu.
Wewe ni wapi? Kwa nini umpeleke kwao?
Mumias.
Ndiyo maelezo ya Miriam Wesonga kwa wanahabari pindi tu alipokamatwa na wakazi wa Mlolongo mapema leo.
Yes, Susan. What?
Miriam anakiri makosa aliyoyatekeleza tarehe 10 mwezi Machi mwaka huu ya kuiba mtoto wa miaka 2.5 kutoka eneo la Mlolongo na kumsafirisha moja kwa moja hadi eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega.
Ati mtoto ameibiwa? No, that can't be my daughter. What do you mean? How? Where? And when? No, wait. Just a minute.
Anadai kuwa
No. So you've started to interfere with my family, right? Oh, listen, Dantos. And listen to me very carefully. So, oh, don't pretend that you don't know what is happening here. You are men have kidnapped my daughter. Listen, nitakutafuta na nitakupata, and you will regret this.
Unaenda wapi?
Unanijua?
Tunakuja, unaenda?
Acha upuuzi wewe.
Mala yani. Unaenda wapi?
Unaleta shida.
Unaenda wapi?
Unafikiria sijui kwenye naenda? Acha upuuzi wewe.
Unaenda?
Bro.
Eh, dada unaenda wapi?
Acha ujinga.
Nini?
Kwani unafikiria nini wewe?
Unaenda?
Nyambisha, nyambishe.
Unaenda wapi?
Nyambisha.
Takulipa hiyo kichwa.
Kwani wewe ni nani?
Ala?
Kama ni mwanaume.
Siki ufala.
My friend. Cheki. Upuuzi wewe ni nini?
Tulia.
Tulieni.
Cheki msee. Ongea na hii kinyangarika bana.
Scarface,
Tamaliza. Vipi? Kwa fiti? Hii vitu unatoa wapi hizi?
wacha nizungumze naye.
Ah. Nimeshamaliza kazi.
What have you done?
Si nimefanya job yenye mlinipatia na nafanya vizuri.
Kazi gani umefanya nini Scarface?
I've just delivered.
Unajua Evans amenipigia simu.
Evans, jua ni?
Ile package nilikuwa natarajia sio hiyo ndio umeniletea. Na wewe kwanza unajua Evans ni nani? Unamuelewa kweli?
I know Evans, I know Evans. Tumework na kazi na yeye lakini sasa unamaanisha nini ati package?
All in all hatutishi. Lakini sikuwa natarajia Evans anipigie simu.
Wait a minute. Kuna kitu hapa sielewi. Unaniambia ati Evans amekupigia mara package iko mbaya. What's happening? Because nimefanya kazi yangu vizuri.
Evans ni moto ya kuotea mbali.
Hata mimi ni more fire.
Na mmechukua mtoto wake.
Mtoto wake?
Yeah, mmechukua mtoto wake. Ndio maana amenipigia simu.
Anyway, aya isitishi. Hainitishi. I will deal with him. Kama ni fire, ni hata mimi ni fire. Fire to fire.
That's my boy.
It's me.
That's my boy.
Yeah.
I'll consider your package.
So unajua vile anafanyanga mimi?
Na kutambua.
Mimi naogopanga mtu yote.
Hakuna.
Sikilia kitu yangu inakuanga fresh.
Bila shaka. Enda shughulikia Evans vilivyo, roho yangu itulie, nami nitakupanga vilivyo.
Usi. Consider it done.
Kwa mpigo.
So unajua kazi yangu vile nafanyanga?
Bila shaka.
By 6 p.m. utasikia news.
Asante.
Sawa.
Nakutambua.
Sawa.
So dakta kaka.
Sawa sawa.
Scarface.
Yeah.
Usiniangushe.
So unajua?
Usiniangushe.
Sawa.
Chapa kazi.
Umesema mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Tiana.
Tiana. Tiana nani?
Nitakumbuka kweli jina ya pili.
Haya sawa, Tiana, mtoto anaitwa Tiana. Ulikuwa wapi mtoto akipotea?
Mbele njila mwiduka hukule sukari.
Hmm?
Mbele nachila hukule sukari.
Ongea lugha ya taifa madam. Alafu jaribu kuongea kwa utaratibu ndio nikuelewe niandike ripoti.
Babake ataniua. Ataniua. Mimi ni mfanyakazi tu ofisa. Mimi ni mfanyakazi.
Mtoto ako na miaka mingapi?
Ako na miaka 2 naelekea na nusu ofisa.
Ako na miaka 2 naelekea na nusu. Then mtoto alikuwa amevaa nguo aina gani?
Alikuwa amevaa longi na nikamvalisha sweta. Ofisa, kuna baridi, so nilimvalisha sweta.
Okay. Umekuwa wapi na mtoto akipotea?
Tulikuwa kwa duka ya manguo.
Duka ya manguo. Hiyo ni saa ngapi?
Saa 11.
Saa 11.
Hapo kwa duka tu, hapo kwa kandini hapa tu mbele.
Venye ulikuwa na yeye?
Nimebeba mtoto tu hivi kwa mabega. Nilikuwa ninataka kupima nguo. Nikapatia msichana mwingine hapo. Handisomana ati vile.
Madam, nimesema uongee lugha ya taifa. Tafadhali. Huyo madam unamjua? Na wewe ni nani kwa huyo mtoto?
Mimi ni msichana wao wa kazi, so mimi ni nachunga mtoto.
Wewe ni auntie, unalinda huyo mtoto?
Mimi ni auntie.
Mwenye mtoto umeshamwambia mtoto amepotea?
Ya, nimempigia simu.
Saa ngapi? Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Wakati mtoto amepotea tu kwa hiyo masaa ya saa 11 hapo hivyo kamili mpaka saa 11:30 nikiwa natafuta tafuta mtoto, nikiwa hapo kwa kutafuta tafuta ofisa handi mupile simu.
Madam, nimesema tuongee lugha ya taifa.
Ofisa, saa zingine Kiswahili inafika
Na ukinisumbua mimi nitakuweka ndani.
Aki ofisa, aki usijaribu, aki mtoto wangu atafanya.
Angalia hapa. Unaona huyu? Huyu mtoto amepotea tarehe 17. Aha, ngoja. Huyu kwa wiki moja tumeletewa hapa ripoti za watoto 7 in one week. Lakini usijali, hii ni serikali na serikali ina mkono mrefu.
First teacher,
Sasa wewe angalia, kwanza una makosa.
Makosa yako ya kwanza ni kutrust mtu kumpatia mtoto akushikie upime nguo.
Ofisa bela pima nguo.
Nimesema tuongee lugha ya taifa.
Sawa.
Mbona hujapea mwenye hiyo duka akushikie mtoto upime nguo? Ulipatia mtu mwenye anapita kwa barabara?
Ofisa, huyu msichana alikuwa anakaa nika pia anafanya kazi hapo kwa hiyo duka kwa boutique.
Madam, kuna kitu unanificha. Ama nikuweke ndani?
Hey.
Eh?
Kanuni malasi tena.
Madam,
Sasa tu ukiniweka ndani na mtoto hajapatikana, mimi boss hakuna kitu nakuficha.
kuna kitu unanificha. Umepeleka wapi mtoto? Umepeleka wapi mtoto? Madam, sasa tufanye hivi. Acha tuongee sasa kama watu wazima, mimi na wewe. Sasa tufunike hii, siandiki hiyo ripoti. Ama so niambie tu kama ni biashara, hata mimi unaweza nihusisha.
Ofisa khandi semndi mai. Mimi ni mzungu si
We, hapa sio kanisani. Kaa hapo.
Na usikaje kwa mtoto kweli nimebeba.
Wewe labda nikikuweka ndani utasema penye mtoto ameenda. Sijui mbona nakushuku. Haujahusika kitu yote na huyu mtoto.
Ofisa, kweli nakaa mtu anaweza iba mtoto shwari.
Sawa. Sasa wewe fanya hivi. Make sure huja travel, usitoke hii area. Tutakuita na simu yako make sure iko on, kwa sababu wewe ukitoroka ama tukikutafuta tukukose, tutakutafuta na tutakupata. Tukupata ukiwa on kwa simu.
Sawa ofisa.
Baba mtoto akikuja tutakuita.
Sawa.
Sawa?
Nyala mlindila sanja.
Nimesema Kiswahili.
Sawa.
Na hii lazima itakuwa kazi ya Scarface. Na vijana wamenisumbua. Lakini raundi hii sijui kama watatoka. Raundi hii acha nijue venye nitadeal na wao. Sitashindia kitu moja kila wakati hapa. Shinda kila saa kila saa nikideal na hao vijana. Kila saa kila saa.
Hands up. Okay. Mikono juu. Sawa, tulia. Tulia basi.
Where is she?
Hmm?
Where is she?
Nani? Can we talk about this?
Where did you take her?
You know what?
Where did you take her?
Toa hiyo kitu kwa kichwa changu.
Oh, so you think I'm here to joke? Where is she?
Please, cool down. Remove that thing from my head and we can talk.
I'm going to kill you. You murderer.
Sijaua mtu yoyote. I'm not a murderer. It's just a job.
Oh, it's just a job.
Just a job. Yes!
Killing people. You're calling it a job?
If you want to see her alive, then toa hiyo kitu kwa kichwa changu, then face me like a man. Don't be a coward.
There's no time to face you.
Ah, utafanya nini?